Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya kufanya biashara na kuwekeza katika sekta zote za uchumi. Sera za serikali ya kafu zitatabirika. Kodi zikusanywe bila kusababisha biashara nyingi kufungwa na uwekezaji kusitishwa. Uchumi alau ukue kwa 10% kila mwaka ili kuongeza ajira ya vijana wetu. Mpaka hivi sasa sera za serikali iliyoko madarakani bado hazijawezesha kuongeza kasi ya kukua uchumi kufikia 10% na kuongeza ajira ya vijana wetu. Kuhusu hali ya kisiasa, Tanzania imerudi nyuma sana katika ujenzi wa demokrasia. Kimsingi, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 haukufanyika. Zaidi ya 90% ya wagombea wa kafu waliojitokeza kugombea uongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa hawakupewa fursa ya kugombewa kwa kunyimwa fomu za kugombea au kuenguliwa baada ya kujaza fomu za kugombea. Tulilazimika kutoshiriki uchaguzi huo baada ya wagombea wetu kuondolewa. Sisi hatukuweza kushiriki kwa sababu wagombea waliojitokeza kugombea hawakupewa fursa ya kuweza kushiriki. Na mambo haya pia yaliyokuta vyama vingine vya upinzani, na wao hawakushiriki baada ya wagombea wao kunyimwa fursa ya kushiriki. Ni makosa kujidanganya, na CCM Wanajidang'anya kufurahia ushindi wa kishindo wa serikali za mitaa. Inakuwa kama vile mtu unacheka baada ya kujitekenya mwenyewe, alafu unafurahia kwamba mambo mazuri, lakini hali halisi ni kwamba kwa kweli hatukuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na jambo hili itabidi liweze kushughulikiwa ipasavyo. Taasisi inayofuatilia maendeleo ya demokrasia na uhuru duniani, Freedom House, kila mwaka inatoa taarifa ya hali ya uhuru na demokrasia duniani. Freedom House inatathmini haki za uhuru wa kisiasa na kijamii ulivyo katika kila nchi na kuzipa alama stahiki. Kwa kadri nchi inavyokaribia 100 ndiyo yenye uhuru na haki mkubwa wa kisiasa na kijamii. Katika taarifa yake ya mwaka 2019, Tanzania imepata alama 45 kati ya 100 ukilinganisha na 52% mwaka 2018, alama 58 mwaka 2017, alama 60 mwaka 2016, alama 63 mwaka 2015, alama 64 mwaka 2014 na alama 66 mwaka 2013. Utafiti huu unaonyesha kwamba hali ya uhuru na demokrasia nchini umekuwa unapungua mfululizo katika kipindi cha awamu ya tano. Ushiriki wa wananchi katika kuamua mambo yanayowagusa na yanayogusa maisha yao ni suala muhimu la maendeleo endelevu. Narudia tena, ni muhimu kwa Rais Magufuli kutambua kuwa ujenzi wa demokrasia ni sehemu muhimu ya maendeleo. Na kwa kweli moja ya sababu iliyokuwa inatumiwa na Mwalimu Nyerere wakati wa kudai uhuru ni kwamba tupate uhuru, Watanganyika waweze kujiamulia mambo yao wenyewe, tuweze kuwa na demokrasia ya kuchagua viongozi tunaowataka. Kwa hiyo tunasherehekea uhuru, miaka 58 ya uhuru, ni kwamba lengo la kupambana na mkoloni ambalo Watanzania, Watanganyika na Wazanzibari walielezwa ni kwamba tupate serikali ya Watanzania wenyewe Watanzania waweze kujiamulia mambo yao wenyewe. Kwa hiyo lengo la ujenzi wa demokrasia ni lengo mahususi la kugombea uhuru wa Tanganyika na uhuru wa Zanzibar. Kuwanyima wananchi fursa ya kugombea na kuchagua viongozi wanaowataka ni kudumiza maendeleo ya kisiasa na kijamii. Unapowanyima haki ya kisiasa wananchi, unabomoa msingi wa amani ya kweli. Mwalimu Nyerere alikuwa anasisitiza sana kwamba msingi wa amani ni haki, au haki iwepo au iwe inaaminika kwamba pana juhudi mahususi za kuhakikisha kwamba haki inakuwepo. Ikiwa haki haitakuwepo, msingi muhimu wa amani unavunjwa. Tuelewe kabisa, demokrasia ya kweli inajenga msingi imara wa amani, na msingi imara wa amani ni haki katika jamii. Amani ya kweli ya nchi itaathirika sana ikiwa yaliyofanyika katika uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi nyingi za marudio ndiyo yatakayoendelezwa katika uchaguzi mkuu wa 2020. Katika salamu hizi za mwaka mpya tunatoa wito kwa Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kuweka mazingira mazuri ya kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 uwe uchaguzi ulio huru na wa haki. Tusisubiri mpaka mambo yameharibika. Ni muhimu sana, ni muhimu sana uchaguzi wa mwaka wa 2020. Watu wote wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali kupitia vyama vyao wapate fursa ya kugombea. Kura zipigwe, aliyoshinda atangazwe kuwa ameshinda. Kwa kufanya hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunajenga msingi imara wa amani ya kweli katika nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, sheria mpya ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018 imeanzisha uwepo wa kura ya mapema kwa wale wananchi na askari watakaohusika katika kusimamia masuala ya uchaguzi. Ni muhimu kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kuwahakikishia wananchi kwamba kura ya mapema haitakuwa mwanya wa kupanga matokeo yanayotakiwa na serikali. Tayari sheria imeshapitishwa hivyo, lakini basi ni muhimu kabisa kwamba kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iwahakikishie wananchi kwamba taratibu za kura ya mapema, ambayo moja ya hoja inayotolewa kwamba kuna nchi nyingi tu zina kura ya mapema, taratibu za kura ya mapema isiwe tena mwanya mwingine wa kuweza kushughulikia upangaji wa matokeo. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, ili uandikishe kuwa mpiga kura lazima uwe na kitambulisho cha ukazi. Kimsingi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa vitambulisho vipya vya ukazi. Bila kuwa na kitambulisho kipya huwezi kuandikishwa katika daftari la wapiga kura, hata kama una kitambulisho ulichotumia mwaka 2015 kupigia kura. Kwamba inabidi unapoenda kuhakikiwa kama una kitambulisho cha 2015 lazima uwe na kitambulisho cha ukazi ambacho kitambulisho kipya cha ukazi. Kujenga demokrasia na amani na utulivu wa kweli Zanzibar, ni muhimu Wazanzibari wote bila ubaguzi wakapewa fursa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura.
Matukio ya utekaji wa raia na watu wasiojulikana bado ni tishio la amani na usalama wa raia. Kuna matukio yaliyotokea siku za nyuma, mengi hayajatolewa maelezo kwa familia za wananchi waliopotea. Kwa mfano, natoa tu mfano mmoja. Tarehe 12 Juni 2017 mnamo saa 9 za usiku, watu wasiojulikana waliokuwa na bunduki walifika nyumbani kwa Mheshimiwa Ziada Salum Nongwa katika kijiji cha Maparoni ambayo kiko wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa Ziada ni diwani wa viti maalum kwa tikiti ya CUF katika halmashauri ya Kibiti. Pia Ziada ni mke wa Mheshimiwa Haji Ngachoka ambaye ni diwani wa CUF wa kata ya Maparoni. Siku hiyo Ngachoka hakuwepo nyumbani, alikuwa kwenye mji wake mwingine katika kijiji cha Kiechuru. Ziada alikuwa na mtoto mchanga wa mwezi mmoja. Alichukuliwa na watu hawa na kumwacha mtoto mchanga aliyekuwa anamnyonyesha. Mmewe alitoa taarifa ya kutekwa kwa mke wake jeshi la polisi Kibiti na Mafia. Pia ameandika barua kwa waziri mkuu, lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa ya uhakika nini kilichomtokea Ziada. Mtoto aliyemwacha wa mwezi mmoja sasa ana umri wa zaidi ya miaka 2. Analelewa na bibi yake, hajui mama yake yuko wapi. Kuna malalamiko mengi ya watu kupotea hasa mwaka 2017 katika maeneo ya Kibiti na Rufiji. Tatizo la raia kutekwa na watu wasiojulikana limewakumba pia baadhi ya waandishi wa habari, wasanii na hata mfanyabiashara mkubwa. Ni vyema serikali ikaunda tume huru ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.